Unaponunua akaunti either ya YouTube, Facebook ama Instagram au mtandao wowote ule pale, ni kitu ambacho sio kizuri, manake unaenda kuinvest sehemu ambako haina maana. Kwa nini nasema hivyo? Ngoja niweke katika lugha rahisi. Assume wewe kuna nyumba ambayo ukipata muda unatembelea nyumba na unakuta chakula unanunua ama unakula kutokana na utaratibu ulioanzishwa katika hiyo nyumba. Lakini siku moja unatoka nyumbani, unafika katika hiyo nyumba, unaingia ndani, umezoea kupata chakula, unaingia mule unakuta wanauza vifaa vya ujenzi. Kwa haraka haraka kitakachofuata utaondoka. Basi nadharia hiyo hiyo ipo pia katika swala zima la social media. Mwanzo kabisa mtu anapofungua account ya Facebook, Instagram ama YouTube, anakuwa kuna vitu anavyoposti na hivyo vitu watu wanakuwa wanamfollow kwa sababu wamevipenda hivyo vitu. Anapobadilishwa mmiliki, anapokuja mmiliki mwingine, watu huwa hawapendi vile vitu ambavyo umeviweka au unaviposti. Kwa hiyo automatically unaponunua account ya mtu kwa ajili ya kufanya mambo yako, iwe biashara au kitu chochote, ni kwamba unaenda kuwanunua watu ambao hujui wanapenda nini. Kwa kinachotokea, engagement inaanza kudrop, followers wanaanza kudrop, na mwingiliano na mjamiano kabisa katika ile account unashuka. Kwa hiyo unakuwa umepata hasara. Kwa hiyo napenda kukusisitiza siku ya leo, usinunue account iwe ya YouTube, Facebook ama Instagram, usinunue. Njia nzuri ya kukuza au kujikuza katika mtandao, iwe unafanya kitu chochote, ni kuanza taratibu kutoka chini, organically. Maana yake unaanza taratibu. Na kila siku waga nasema kwamba hao watu ambao unaona wana followers 100,000, 500,000, 1,000,000, kumbuka walianza zero. Kwa hiyo unatakiwa uanze zero, utapata matokeo mazuri. Cha mwisho kabisa naomba uzingatie, usinunue account iwe ya Facebook, Instagram, YouTube ama mtandao wowote.